Kuchupa kila kukicha. Vitengo vya wagonjwa hali mahututi hospitalini vimezidi kuathirika zaidi, kwani sadaruki ni chache na wagonjwa ni wengi. Serikali sasa imehimizwa kuimarisha sekta ya afya kwa kuongeza vyumba vya wagonjwa hali mahututi.
Kumekuwa na kilio kutoka muungano wa madaktari nchini na serikali za kaunti kwamba vitengo vya wagonjwa mahututi kote ulimwenguni vimejaa. Msongamano huo umechangiwa sana na kuongezeka kwa wimbi la tatu la janga la korona. Kulingana na takwimu zilizopatikana kutoka Wizara ya Afya kufikia Machi mwaka jana, Kenya ina vitengo vya wagonjwa mahututi takriban 500 nchini kote katika hospitali za umma na za kibinafsi. Kwa nia ya kusaidia kushiriki katika kuokoa maisha wakati wa janga hili, hospitali ya Haven Ruai imewekeza katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Naomi Waithera, muuguzi katika hospitali ya Haven Ruai, ameelezea gharama tofauti za vitengo vya wagonjwa mahututi na mashine ya kupumulia nzuri, akitoa sababu kwa nini vituo kama hivi ni chache nchini. Naomi amewahimiza Wakenya kuzingatia itifaki na miongozo yote iliyowekwa na wizara kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19, kwani kusimamia ugonjwa huu ni jambo ghali ambalo Wakenya wengi hawawezi kugharamia.
In a COVID-19 patient, for one patient, we have to have a bed, we need to have a monitor, we need to have an oxygen cylinder, and we need to have a ventilator. All these appliances come with different prices. For the monitor, it's around 150 to 250,000. For the ventilator, it's around 3 to 4 million. For the bed, it's around 150 to 250,000.
Dr. Elvin Okongo, mkurugenzi na mmiliki pekee wa umri wa miaka 39 wa hospitali ya Haven, ameelezea kwa nini amewekeza katika